Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Shinyanga imewahukumu watu wanne kwenda gerezani miaka 20 baada ya mahakama hiyo kuwakuta na kosa la kukutwa na vipande 9 vya pembe za ndovu kinyume na sheria ya wanyama pori ya mwaka 2005 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2016. Kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2022 imehukumiwa leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Shinyanga mbele ya Hakimu Mkazi Yusuphu Zahoro baada ya kupitia ushahidi wa pande zote mbili na kuwakuta watuhumiwa na kosa. Vipande hivyo 9 vya pembe za ndovu vyenye thamani ya shilingi milioni 69.21 ambapo watuhumiwa walikamatwa wakiwa katika hatua za mauzo ya nyara hizo katika kata ya Solwa wilayani Shinyanga. Washtakiwa hao ni Emanuel Shija Basu, Shija Kaswahili, Revocatus Mtara na Daud Ndizu ambao walifanya kosa hilo Julai 13, 2022 kwa kosa la kukutwa na nyara za kiserikali kinyume na sheria ya wanyamapori ya mwaka 2005 ambapo kwa pamoja wamehukumiwa kwenda kutumikia kifungo cha miaka 20 gerezani. Akizungumza nje ya mahakama, mwendesha mashtaka kiongozi mkoa wa Shinyanga Jukael Gairo amesema kuwa wameridhika na adhabu iliyotolewa na kusema ni fundisho kwa wahalifu wengine.
Kwa kweli sisi upande wa Jamhuri tumeridhika na maamuzi haya kwa sababu matukio haya ya ujangili na ya kihalifu na hasa meno ya tembo, tembo ni wanyama ambao sasa wanaelekea kupotea. Kwa hiyo adhabu iliyotolewa itakuwa ni fundisho kwa washtakiwa, lakini na kwa wahalifu wengine wenye tabia ya kuwinda wanyama pori pasipo kupata kibali au idhini ya mamlaka husika.
Fatma Mwange, Icon TV.